Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nina taarifa njema kwa ajili yako. Ni taarifa ya wokovu, taarifa ya ufungulivu, taarifa ya baraka, taarifa ya kuzidishwa, taarifa ya kupewa kibali, taarifa ya kutiisha mataifa na wafalme wote kuanza kunyenyekea na kukuinamia. Watu wengi hapa duniani hatujui nyota iliyowekwa ndani yetu, nyota ya Yesu Kristo, ni nyota ya kuweza kuamuru mtu yoyote kitu chochote na dunia kupiga magoti mbele yetu. Leo nina neno hili litakalo kuinua leo na kukupa kipawa kisicho cha kawaida na uwezo wa wewe sasa kuanza kuwafanya mataifa na mataifa kuinama kifudifudi mbele yako na wewe kupata kibali kisicho cha kawaida hapa duniani. Kusoma kitabu cha Isaya 49 kuanzia mstari wa 22, nami nitakwambia kitu ambacho utafanya leo na hakika hautobaki kama ulivyokuwa. Isaya 49 kuanzia 22 anakwambia, Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatweka kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wako vifuani mwao na binti zako watachukuliwa begani mwao. Mstari wa 23 anakwambia, na wafalme watakuwa baba zao za kulea na marikia zao mama zao za kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kulamba mavumbi ya miguu yako, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana, tena waningojeao hawatatahayalika. Mstari wa 24 anakwambia, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Lakini mstari wa 25 anakwambia, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wao aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Ni kweli ni kwa muda mrefu umefungwa. Ni kweli ni kwa muda mrefu watu hodari, wachawi hodari, washirikina hodari, au kila chochote kilichokuwa ni hodari kwenye maisha yako cha kukufunga, labda ni kazini, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma, unashangaa hautoboi, haupati watoto, haufanikiwi. Kuna mambo kwenye maisha yako yamekuwa ni hodari ya kuteketeza ujasiri wako na kukufanya wewe uzidi kuumia na kushindwa kufanikiwa. Lakini neno la Mungu leo linakwambia hivi kwamba hata jeshi la wale walio hodari litapokonywa, wewe utapokonywa mikononi mwake. Kwa sababu anakwambiaje? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake yeye aliye jabali wataokoka. Kuna majabali kwenye maisha yako, lakini leo utawaokoka mikononi mwao. Kuna watu walikufunga, leo umeshafunguliwa. Hakika atakupa wokovu. Mstari wa 26 na mwisho anakwambia, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni mkombozi wako na mkombozi wako, mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Leo nataka nikutoe wasiwasi, mtu wa Mungu, kwamba wote waliokuonea siku ya leo lazima wale nyama yao wenyewe. Inawezekana ni waganga, inawezekana ni wachawi, inawezekana ni washirikina, inawezekana ni wababu wa kijijini kwako, au inawezekana ni mambo ya kiukoo, au ni bosi wako. Ni nani ambaye amekuonea mpaka leo? Nakupa uhakika hao wote leo watakula nyama yao wenyewe. Unachotakiwa ni kusoma hili andiko kwa siku 3. Nakupa uhakika kila aliyekuonea, ndugu yangu, atakutafuta na kupiga magoti mbele yako. Isaya 49 kuanzia mstari wa 22 mpaka 26. Nawapenda sana. Amini neno la Mungu, amini andiko, na kupa uhakika kila unachokihitaji kitathibitika kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.
Shalom.